Naeleweka vizuri eh? Ehe, kwa hiyo eneo la kwanza la kuanzia ni kwenda kujiandikisha kwenye hilo daftari. Eneo la pili, kwa sababu sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kwenda kushiriki sasa kwenye ile kura ya maoni kwa kuchukua fomu, kujaza, kurudisha, ili uweze kuomba hiyo ridhaa kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kadri taratibu zitakavyoruhusu. Imeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo tujitokeze, na tulishazungumza kina mama, msijisahau, msikae nyuma, msibaki nyuma. Mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye uchaguzi huu anataka 50 kwa sasa. Haiwezi kutokea hilo bila nyinyi kufanya nini? Kujitokeza. Na uchaguzi huu ndugu zanguni, kwa upande wetu sisi ni muhimu sana. Tulishazungumza kule nyuma kwamba lengo la chama chochote cha siasa duniani ni kushika dola. Tumeelewana? Lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na dola inaanzia kwenye nini? Kwenye vijiji na vitongoji, kwa sababu vitongoji na hivi vijiji, vitongoji vikikusanyika vinatengeneza kijiji, sio? Vijiji vikikusanyika vinatengeneza kata, kata zikikusanyika zinatengeneza tarafa, tarafa zikikusanyika zinatengeneza wilaya. Na tuna ngazi hizo za uongozi kutoka ngazi ya chini huko mpaka tunafika ngazi ya taifa. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kama Chama cha Mapinduzi ni uchaguzi muhimu kwa sababu ni sehemu imara au ni sehemu muhimu kwa ajili ya kushika dola. Naeleweka vizuri hapo?
Naeleweka vizuri.
Ehe. Lakini sambamba na hiyo, nyewe mnafahamu utaratibu wa sasa hivi wa serikali unavyofanya kazi. Wazungu wanasema ile D by D, ugatuaji wa madaraka. Mambo mengi sana yanafanyika wapi? Yanafanyika katika ngazi ya vijiji na vitongoji. Tukijenga shule hapa, shule si zinajengwa hapa hapa?
Ndio.
Pesa inaletwa hapa hapa.
Sasa.
Tukijenga zahanati, pesa inaletwa huku huku.
Ndio.
Tumeelewana? Tukijenga hospitali, pesa inaletwa huku huku. Shughuli zote zile za maendeleo, fedha ile inaletwa huku huku. Tafsiri yake kwamba tunahitaji viongozi wa kusimamia na kuratibu hizo taratibu zetu za miradi yetu ya maendeleo. Viongozi hawa tunawapata katika uchaguzi huu. Kwa hiyo tujitokeze, lakini tushiriki kwenye eneo hili muhimu. Kuna maneno yanasemwa sana kwamba bwana, unajua yule mbunge yule ana watu wake, umeelewa, tayari ameshawatengeneza wagombee, wapewe msaada sio na nini. Ndugu zanguni, sina mtu niliyemwambia, niliyemwalika, niliyemweleza kwamba sasa nenda kagombee, mimi ndo nimekuchagua wewe, wewe mwenyekiti wa kijiji cha Kanga au cha Bweni au cha wapi. Kwa hiyo sina mtu yoyote, mtu yule ambaye atakayepitishwa na Chama cha Mapinduzi ndio mtu atakuwa wa Chama cha Mapinduzi na ndio mtu wangu mimi. Kwa hizo habari nyingine zinazojitokeza sasa hivi zinazozungumzwa, mbunge na watu wake bwana, sijui na nini na nini, ni maneno ya watu ya mitaani. Ya uhakika na ya ukweli ni haya ambayo mimi mwenyewe ninayoyazungumza hivi sasa. Kwa hiyo tuyapuuze maneno hayo, na kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba sisi tunashiriki na chama chetu kitatengeneza haki au kitafanya haki kwenye uchaguzi, kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamisha viongozi ambao ni mahiri, viongozi makini kwa ajili ya maendeleo ya chama pamoja na nchi na serikali yetu. CCM oye! Ndugu zanguni, uchaguzi huu we bwana hapo hapo bwana. Ndugu zanguni, uchaguzi huu ndio uchaguzi ambao tutakwenda kumpelekea ujumbe Dr. Samia. Uchaguzi huu ndio ambao tunapeleka message kwa Dr. nani? Kwa Dr. Samia kwamba mwakani uhakika wa yeye tukisema Dr. Samia mitano tena ni kutokana na uchaguzi huu. Tunatakiwa vitongoji vyetu vyote 136, vijiji vyetu vyote 23 kwamba tuvitetee na vibakie ndani ya Chama cha Mapinduzi. Na hilo ni jukumu letu. Sio la jukumu la Dr. Samia tena hapa kuja kupiga kura au kuhakikisha kwamba nani anasimama kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Huo ni wajibu wetu sisi. Imeeleweka vizuri eh? Imeeleweka hapo? CCM oye! CCM oye! Kwa hiyo hiyo ni ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza imekwisha na kwenda kwenye ajenda ya pili, na nimesema ajenda ziko ngapi? Ajenda ziko ngapi? Mbili tu.
Sawa? Ehe. Ajenda ya pili, wazee wangu, ndugu zangu,